Mungu anapenda sana tuwe wanyenyekevu. Mungu anasema tunyenyekee chini ya mkono wake ili apate kutuinua. Unyenyekevu unalipa sana katika maisha ya mtu. Unyenyekevu unamfanya mtu aweze kusonga mbele. Unyenyekevu unamfanya mtu aweze kupata kibali. Unyenyekevu unamfanya mtu aweze kuheshimiwa. Kitabu cha Mithali sura ya 29 na mstari wa 23 anasema ya kwamba kiburi cha mtu kitamshusha chini, kiburi cha mtu kitamshusha chini, bali mtu ambaye ni mnyenyekevu ataheshimiwa sana na watu. Mtu ambaye ni mnyenyekevu sana katika maisha yake, huduma yake lazima itakuwa, lazima itastawi. Unyenyekevu ni idili sana katika maisha ya wokovu. Unyenyekevu ni mzuri sana katika maisha ya mtu. Unyenyekevu humfanya mtu aweze kustawi nafsi, roho yake, mwili wake. Maana Mungu wetu anapenda mtu awe mnyenyekevu. Maana Mungu wetu anamshusha mtu ambaye anadharau, ana moyo wa kiburi, anamshusha haraka sana. Lakini yule mtu ambaye ananyenyekea sana, anapenda kunyenyekea, anapenda kutii, anapenda kuwa mnyenyekevu, hakika Mungu hatamwacha mtu wa namna hiyo. Hakika Mungu atamuinua haraka sana mtu wa namna hiyo.